Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Waswahili wanasema likitoka liote. Nadhani itakuwa ni jua, pengine labda kuna na mambo mengine inabidi tuchimbe zaidi ili tuweze kufahamu. Hujambo, karibu kwenye Salama Nami ndo Salama mwenyewe. Kikawaida kwenye meza hii huwa tunawaleta watu ambao ni rafiki zangu na wengine wakija hapa ndo tunakuwa tumeanza kujuana, lakini leo nimemleta rafiki yangu, mdogo wangu, mtu ambaye tunakaaga pembeni tunaongea na kucheka sana. One of the good guys. Hivi karibuni amejipatia umaarufu sana kutokana na staili yake tu ya kuzungumzia vitu mbalimbali vya maisha yetu, ikiwa zaidi kwenye masuala ya sports, kwa jinsi ambavyo yeye anaona na kwa lugha nyepesi sana. Karibu kwenye Salama na mzee wa Kaliua, Oscar.
Bana vipi?
Vipi vipi, toa shikamoo wewe.
Ah, we. Shikamoo nayo kama ina kigugumizi hivi kidogo yani.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Sana sana sana.
Nimefurahi sana kukuona, umependeza. Ya nani hiyo?
Asante sana. Iko kwa ndugu zetu tu ambao wako mtaani, na kwa bahati mbaya sana watu wengi wanauza majina tofauti na kazi nzuri ambazo wanazifanya, na wako watu wenye majina, unaenda sehemu yenye jina lakini kwa shughuli tu ambazo zimefanyika Kaliua, nao kwa sababu kinachouzwa ni ile brand, na wewe kwenye akili unaamini katika ile, kwa hiyo unaona tu ni mzigo umetoka Marekani, lakini Marekani pia Kaliua hivi. Kwa hiyo ni mzigo fulani tu hivi umetoka mitaa ya Kaliua, unaweza ukaweka kwenye mwili na maisha mengine yakaendelea.
Ndio. Nice one. Kwa kiasi gani unasapoti watu wetu?
Na jaribu kufanya kile ambacho naweza kwenye style zote. Kwa mfano, sijawahi kujiendesha mwenyewe au kuendeshwa na mtu wa kwangu kwenye familia nikienda airport au nikitoka airport. So natumia zaidi usafiri wa mtandao mahali ambako naishi na kila aina ya watu ambao wanaweza kunifikisha popote ninapotaka. Ikifika time nahitaji bodaboda kuweza kwenda ninapotaka faster, yani kwenye simu dakika 0 nampigia mwana anakuja, maisha yanaenda. Wakati mwingine unaamka saa 8 usiku na una feel kama una njaa hivi, unajua ulilala kama uko sawa, ukistuka hivi unaona mambo si mambo, unamvutia waya mtu wa bajaji anakuja. Kwa hiyo ni kwa njia zote, maisha ni yale yale ya Kaliua ambayo yapo, ni wewe tu kuamua unataka kitu gani na kwa wakati gani. Kwa hiyo najitahidi kufanya kile ambacho nakiweza kutokana na mahitaji ya wakati husika.
Nice one. Unavuta bangi?
Sijawahi, na kwa bahati mbaya sana mpaka leo sijui kwa nini sikuwahi kutest, kwa sababu nimekuwa kwenye mazingira ambayo yana mzunguko huo wa bangi kwa kiasi kikubwa sana. Kukaa maskani kwa washikaji wakati niko adolescent, unajua ushawishi ulikuwa mkubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatoka mahali ambako mashamba ukisikia, yani siku hizi watu wakisikia Kaliua kuna mashamba ya bangi yamechomwa, sio story tena, kwa sababu yamekuwepo mashamba na mashamba yanachomwa, yanapandwa, yanalimwa, watu wanavuna, wanachoma tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijawahi kutest bangi hata siku moja, na sijawahi kujua kwa nini, kwa sababu kuna vitu vingi nimewahi kutest mpaka siku hizi huwa nikikana hivi, why not bangi? Yani kwa nini sikutest? Yani shida yake ilikuwa ni nini yani?
Unadhani it's too late?
I don't know if it's too late, lakini sasa najiuliza tu.
Yaani wewe sikutest. Yaani kwa nini test hivyo vitu vingine vyote na isiwe bangi? Kwa sababu nimekaa na watu wanavuta. Again nimesema Kaliua, unasikia mashamba mengi siku hizi kwenye media inazungumzwa kwamba bangi imelimwa, imechomwa, shamba hili nani kakamatwa na nini. Kwa hiyo ni jamii ambayo mazingira ya bangi yalikuwepo. Kitu ambacho sielewi mpaka leo.
So huwa inakukera mtu anapokuambia bangi wewe?
Si kitu ambacho kinanikera, hainikeri hata kidogo. Mimi nina masikitiko makubwa tu kwamba katika ujana wangu, katika kukua nimekuwa kwenye mazingira ya mzunguko wa bangi. Yaani bangi imekuwepo, inalimwa, inavutwa, inauzwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho najiuliza mpaka leo na sijawahi kupata majibu, ni kwa nini sikuwahi kutesti bangi.
Okay. Ulifikaje mjini?
Mjini nilipotoka Kaliua, mjini yangu ya kwanza ilikuwa ni Dodoma. Kwa sababu Dodoma nilienda high school pale. Kwa hiyo nikasoma form 5 na form 6. Baada ya hapo nikaenda chuo cha ualimu Mpwapwa, nikarudi nikaajiriwa serikalini kwenda kufundisha sekondari. Nikafanya kazi kwa miaka 5. Baadaye nikaacha kazi. Nilipoacha kazi nikarudi tena chuo kikuu, nilipo graduate first degree, nikaingia mtaani kidogo, nikapata kazi Mbeya. Niajiriwa pale kwenye moja kati ya taasisi za elimu ya juu, nikaenda kufanya kazi kama tutorial assistant. Kwa nikafanya kazi Mbeya kwa kama mwaka mmoja hivi na nusu. Halafu wakati niko kule Mbeya, Mbeya City ndio ilikuwa imepanda daraja kwa mara ya kwanza. So nilikuwa naandika sana makala za sports on Facebook by then. Kwa nikawa naandika sana pale zile makala na nini nini. Baadaye kile chuo ambacho nilikuwa nakifanyia kazi kilikuwa ni miongoni mwa vyuo vikuu matawi yake vyuo vipya. Unajua kila kitu kipya kina changamoto yake. Kuna time nakumbuka niliwahi kukaa miezi 3 bila kulipwa mshahara. By then mimi nilikuwa na mtoto ana miaka 4, mtoto wangu wa kwanza. Nikawa mtoto wangu alikuwa anasoma Dodoma, na kwa sababu mama yake yuko Dodoma, lakini yuko Dodoma vijijini anafanya kazi. Kwa hiyo mtoto akawa yuko Dodoma mjini kwa mjomba wake. Kwa hiyo nimemtafutia shule, mtoto anasoma lakini anakaa kwa mjomba wake. So nimekaa kule, baada ya kukaa miezi 3 sijalipwa mshahara, nikamwambia mama yake, bwana, hebu niwezeshe hata nauli kidogo nije Dodoma, nije nimuone mtoto, kwa sababu nilikuwa na miezi 3 sijamuona. Nikatoka Mbeya nikaenda Dodoma. Nilipofika Dodoma nikaenda straight. Pale Dodoma tulikuwa tuna chumba ambacho tumepanga. Halafu kulikuwa na huko kwa mjomba wake huyo mtoto wangu. Nikataka kwenda kumuona mtoto moja kwa moja. Nilipofika ameanza chekechea. Aliponiona, unajua mtoto kwa baba, akanikimbilia, akaja akanihug na nini. Mtoto analia, yani vile amemuona baba na nini. Alafu akaenda moja kwa moja kwangu. Akaniuliza, baba umeniletea nini? Kumbuka nauli ya kutoka Mbeya, nafanya kazi chuo kikuu. Lakini nauli ya kutoka Mbeya kwenda Dodoma nimepewa na mama yake. So aliponiuliza yule mtoto, baba umeniletea nini? I felt so bad. Nimekaa miezi 3. Miezi 3 ni robo mwaka. Alafu narudi, yani nimesacrifice kutomuona mtoto wangu. Then narudi kumuona, ananiuliza umeniletea nini? So mimi nikaa najiuliza kama naweza nikaondoka miezi 3 simuoni mtoto wangu na nikarudi hakuna kitu chochote nilicholeta. Why niko kule? Kwa sababu kama naweza nikafanya kazi miezi 3 na sijalipwa kitu chochote, kwa nini nisirudi? Ni bora ni kwa sababu sipati pesa kwa kuwa kule. Ni bora nirudi nije nikae na mtoto. Kwa hiyo sikuwahi kurudi tena kule chuo kikuu ambako nilikuwa nafanya kazi. Sikuandika barua ya kujiuzuru, sikuwataarifu kitu chochote, sikufanya kitu chochote, sijawahi kurudi mpaka leo.
Ile hela yako ya miezi 3 ulilipwa?
Sikudai, sikuuliza na sitouliza na haiwezi kuwa kitu chochote. Niliwachia pale. Kwa hiyo nikabaki pale Dodoma, alafu baadaye kuna cousin brother of mine is here in town. Kwa hiyo nikampigia simu nikamwambia nakuja mjini. Nikaja town. Nilipofika mjini nikaenda New Habari Corporation. Nikaenda pale nikakutana na mhariri, nikamwambia mimi naweza kuandika makala za michezo. Akaniambia kuna platform hapa, hatuna size pesa za kukulipa, lakini let's see kitu gani unaweza kufanya. Kwa hiyo nikaanza kuandika kwenye magazeti, Bingwa, Dimba. Nikaandika sana. Kwa nafurahi tu kuona Jumapili imekuja, kuna gazeti limetoka, yani Oscar Oscar, niko pale nikasema hii haya ndio malipo yenyewe. Kwa hiyo niliandika sana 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 kwenye magazeti. Lakini kuna mtu anaitwa Patrick Kahemere. Ni boss size yuko pale Azam Media. So Patrick alikuwa ananisoma sana wakati naandika Facebook. Nilipofika mjini nikamtafuta, bro, naomba nije nilikuwa akasema njoo. By then Azam TV ndio ilikuwa kama imeanza anza hivi. Kwa hiyo nikaenda pale, akanipa platform moja tukutest. Kwa hiyo nikapelekwa, yani ameniita siku njoo, siku nimefika kanipeleka on air na ni live TV show. Sema huyu anataka kuniua. Kwa hiyo kulikuwa kuna vibration sana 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 kwa kwenye TV. Half time ile game tunafanya analysis, kanifuata kule on air. Vipi mbona hujachangamka changamka sana, sauti hautoki yani? Ndo anataka kuniua kabisa yani. Kwa nikakaa pale, nilipomaliza game nikaenda kuzungumza naye. Vipi? Unajua zile za kimjini mjini. Bana wewe nenda tu nini tutakucheki. Unajua ukisikia nenda tu tutakucheki. Ndo shughuli imemalizika hapo yani. Kwa nikaondoka nikaenda mtaani tena. Baadaye akaja akanitafuta. Akaniambia, bana, hebu njoo nije nikuone. Siku hiyo yuko Mwenge na mimi niko Tegeta, kuna rafiki yangu nimeenda kupiga mitaa. Nikaja fast. Nilipofika pale, mbona umevaa hivi, umekuja na yebo yebo yani na nini nini? Nikajiuliza kwani nitakiwa nijeje? Kwa sababu hivi ndo nilivyokuwa na umeniita moja kwa moja nimekuja. Akaniambia sikiliza, kuna show mimi nayo inaitwa Kabumbu Show. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaimiliki, inaruka East Africa TV. Kila Ijumaa inazungumzia ligi kuu Tanzania bara. Sasa wewe umevaa vaa hivi yani uko rafu yani ningekupeleka, hebu tuende nikupeleke Sinza. Kwa akanipeleka ile show ilikuwa ni ya kurekodi. Tukafika pale nikakuta kuna yupo kaka ambaye anasimamia ile program. Kwa nikafika pale wako kina Ali Mayai, kina Saidi Tuli, kina Edo Kumwembe, walikuwa wanaifanya ile show. Kwa nilipofika pale akamwambia bana, sikiliza, huyu anaitwa Oscar Oscar, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya sports. Hebu mpe nafasi hapa, atakusaidia sana. Basi yule kaka akaniambia sawa. Patrick akaniacha pale. Tulivyoingia usiku kwenye kurekodi, kaka akaniambia, sasa sikiliza. Akaniita pembeni. Unajua wewe saizi utakuwa unaangalia tu kwanza wenzio wanavyofanya na nini ili uone, na wewe siku tukikupa nafasi uende kufanya jambo. So me I was pissed off. By then mimi najiona najua kuliko mtu yoyote yule ambaye unamfahamu nchi hii. Kumbe sikuwa najua kitu chochote. So nikamind. Nikakaa pembeni, wakarekodi wakubwa walivyomaliza, akanitoa ofisini akanipa 30,000. Alivyonipa nikasema hii sirudi tena. Mimi naifanya nauli. Kwa hiyo nikatoka zangu pale Sinza Mori, nikatembea mpaka Mwenge. Nilipofika ili nipande, nipunguze kupanda magari mawili. Nipande moja alafu hiyo 30,000 niweze kufanya maisha mengine kesho yake. Kwa hiyo nikaenda nikapanda gari, nikarudi zangu kwa kazi. Nimekaa pale sikuwahi tena kwenda kwenye ile show kwenda kurekodi. So siku moja nimetoka kuoga asubuhi, nikakuta kuna mtu amenitumia text simfahamu. Oscar, mimi nakusoma sana Facebook na nini. Bana njoo TBC. Njoo TBC hapa uje ufanye analysis, kuna watu wanafanya, sijui kama wanaweza kumatch level ambayo unayo. Please. Nilipofika nikakuta hiyo text nikampigia. Akaniambia njoo. Nikamwambia sawa. Kuna kaka mmoja anaitwa Nel Nice, alikuwa producer tu pale TBC. Kwa hiyo nikatoka pale bondeni nilipokuwa nakaa, nikapanda gari jioni nikaenda TBC. Kufika nikakutana na Philip Cyprian, alikuwa head of sports pale TBC. Kwa hiyo nilipomkuta akaniambia, Oscar, sikiliza. Mimi sikufahamu. Sijawahi kukuona, sijawahi kukusoma, sijawahi kukusikia popote. Siwezi nikakupeleka moja kwa moja, nikakupeleka TV. Twende redio. Mimi nitakuwa nasikiliza. Nijiridhishe kwanza kutokea pale. Sasa by then mimi nika TBC tena.
Unawashwa kwanza.
Kwanza naona sasa mimi nataka TV niende.
Yeah.
Sasa naona tena pelekwa TBC. Alafu mtazamo wa watu wengi wakisikia TBC wanaona hii redio haisikilizwi, hii redio ya wazee, hii kuna mtazamo huo huko mtaani.
Sana.
Yaani mtu akikutajia TBC unaona old school.
Yeah.
So I was disappointed, lakini kwa sababu ni nafasi nimepewa, nikasema ngoja niende. Sikuwa nafahamu.
Sikiliza sana ile shehe.
TBC inasikilizwa kuliko vile ambavyo unadhani.
Ni samahani na kukatisha kidogo, nilijua kwamba TBC inasikilizwa au wote tulijua kama TBC inasikilizwa kipindi yule Arungu anaitwa, alikomba awards zote.
Yes. Vijana. Yes.
Watu wakaona, ha, huyu jamaa vipi? Kumbe watu wake wa huko ndo wanamsikiliza sana she.
Ana hatari. Balaa. Mimi nimeenda TBC Taifa kuwasha mic ndani ya dakika 5. Hata watu niliokuwa nimewacha Kaliuwa miaka 10, 15 iliyopita, wote tunakusikia TBC, tunakusikia. Simu ina vibrate kuanzia mwanzo mpaka half time wa kile kipindi. TBC Taifa inasikilizwa kuliko vile tunavyofikiria.
Sana. True story.
Na imekwenda karibu nchi yetu yote. Sisi tuna FM stations za kwetu ziko mikoa 5, 10 na mingapi, watu mnatamba. TBC Taifa inasikilizwa kuliko kitu chochote. Kwa nikafanya pale. Nilipomaliza ile game nikatoka nje nikakutana naye Philip Cyprian, akaniambia Oscar, sikiliza. Leo sikuwa nimeweka kwenye budget ya kukulipa. Unafanya kazi nzuri sana. Kesho njoo hapo unakwenda TV moja kwa moja. Kabla bro, kuna game ya pili hapa nataka, yani mimi nataka nimhakikishie yani. Masikiliza bwana. Utatoka usiku sana hapa yani. Wewe njoo kesho yani. Nikamwambia basi haina noma. Kwa nikatoka, kesho yake nikaja, nikaanza kufanya kazi na safari ya kuja mjini ikaanzia hapo.
Mashallah. Story yako imenifundisha mimi na watu ambao wanatuangalia kuhusu uharaka ambao wengi huwa tunaupenda sana.
Ndio.
Unadhani ilikufunza nini wewe hiyo kupunguzwa punguzwa kwamba sio leo, sio sasa hivi? Unadhani ilikujengaje mpaka ukawa wewe ambaye uko hapa mbele yangu
Kuna vitu viwili. Kwanza inahitaji zaidi kutoka kwako. Yaani kuamini kama unajua. By then mimi nilikuwa naamini najua. Lakini sasa hivi najua kama nilikuwa sijui. Lakini kwa sababu nilikuwa naamini najua, hata ukiniambia sijui mimi sikuelewi unachokizungumza. Wakati natoka naanza kudevelop interest, unajua mimi haikuanza media, mimi nilianza mpira. Mimi nilikuwa napenda mpira. Yaani mapenzi ya media yamekuja baadaye. Nilikuwa nataka sana kufanya kazi sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa ni gazeti la Mwana Sports. Liko pale Mwananchi. Ilikuwa ndoto yangu kubwa. Kwa sababu nadhani mimi ni mzuri sana, watu wengi wananifahamu kwenye kuzungumza. Lakini mimi naamini mimi ni mzuri sana kwenye kuandika kuliko kuzungumza mpaka leo.
mpaka leo?
Kwa hiyo nilikuwa na ndoto kama ni kwenye kuandika, nilitaka sana kwenda kufanya kazi kwenye gazeti la Mwana Sports. Nilikuwa nataka, by then kama unakumbuka gazeti la Mwana Sports ilikuwa inatoka mara mbili tu, Jumanne na Jumamosi. Nilikuwa nataka sana kuandika. Nimeenda sana Mwananchi kwenda kuomba kazi bure. Yaani nilikuwa naandika kule Bingwa Dimba New Habari Corporation. Nimewahi kuchukua ile magazeti yangu na makala, nimeenda kumtafuta muhariri wa Mwananchi na muonyesha kazi ninazofanya, anipe nafasi niandike bure. Nilikuwa nataka kufanya kazi kwenye gazeti la Mwana Sports bure. Sikuwahi kupata. Nilikuwa natamani sana kufanya kazi Clouds FM. Sana. Sababu by then hakukuwa na Wasafi, hakukuwa na EFM. Nilikuwa natamani kufanya kazi kama print niende Mwanasport pale Mwananchi. Kama redio niende Clouds. Nikafanya. Kwa hiyo niliattempt zote. Kwa sababu nilikuwa naamini najua. Na kiukweli sikuwa najua. Kwa hiyo nilienda Mwananchi, hola. Nilienda Clouds. Sikupata pia. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naamini, hiyo ilikuwa inanisaidia. Lakini kitu cha pili nadhani ni ualimu. Mimi nimesoma shahada yangu ya kwanza ya ualimu na nika practice ualimu.
Yeah.
Yaani si ualimu ya darasani tu ya bahati mbaya, hapana. Niligraduate kwenye education, nikafundisha sekondari kwa miaka 5, nikaenda chuo kikuu mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo nilisoma ualimu na nikauishi ualimu. Ualimu kwa bahati mbaya sana, labda kwa sababu za maisha, labda kwa sababu hatuoni watu wengi ni matajiri na ni walimu. Kuna muda Watu wengi wanachukulia poa ualimu. Wanasahau hata rais wa kwanza wa nchi yetu alikuwa mwalimu pia, ambaye alisoma ualimu na aka practice akaja kuongoza pia nchi yetu. So with that ualimu mentality, huwa naamini utangazaji na uandishi wa habari kwa kiasi kikubwa sana una element za ualimu. Kwa hiyo nilikuwa naamini tu ni swala la muda. So haya mabonde ambayo napitia pitia ni swala tu la muda, itafika time kuna mtu atatega sikio, atanisikiliza, alafu atanielewa. So, yeah.
Atajaa. Ualimu ni wito. Tunasema hivyo kwa sababu katika watu ambao wana maisha magumu walimu ni wamojawapo. Ukimkuta huko kijijini Kaliua mwalimu mtu, lakini maisha yake sio mazuri. Lakini mwalimu ni mtu muhimu pengine kuliko hata daktari. Kwa sababu daktari hawezi kuwa daktari kama hajafundishwa. Nini kinatakiwa kifanyike, Oscar, kwa sababu wewe ulishapitia huko? Kuwapa hadhi hawa watu ambao ndo wametufanya mimi na wewe tuwe hapa na kuweza kuandika maswali na wewe kuweza kuandika makala yako ambayo yalikufikisha mjini.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanyika kumpa heshima mwalimu. Kitu cha kwanza, kwenye taaluma hizi nyingine, kwenye kupata kazi, watu wanafanyiwa interview kupata standard. Kwenye ualimu, kwa bahati mbaya sana, sijui siku hizi namna ambavyo walimu wanaajiriwa. Lakini those days wakati mimi naajiriwa, ilikuwa ukimaliza chuo unapata ajira ya moja kwa moja. Kwa hiyo wako watu ambao ni walimu, lakini kimsingi kwenye standard hawajafika pale.
Hawa qualify.
Yes. Unajua umemaliza, umepiga C zote, ni mwalimu. Mimi natamani kupata kazi ya ualimu ingekuwa ina walimu unapatikana kwa interviews. Watu wafanyiwe usaili kuweza kupata hiyo standard kama ambavyo wanafanya private schools. Those days shule za serikali ilikuwa heshima. Yaani ukimaliza darasa la 7 na haujachaguliwa kwenye shule ya serikali, yani unaonekana we haukuwa na akili, haukuwa smart darasani. Siku hizi kwenda shule za serikali, yani unaonekana wewe una tatizo. Wakikutesti kwenye shule za private hauendi. Na watu wa private walichokifanya ni vice versa tu ya kile ambacho serikali ilikuwa inakifanya huko nyuma. Tulikuwa tuna shule zetu. Ukimsikia dada yako amechaguliwa na kwenda Msalato, unajua kabisa hii sio bahati mbaya. Ukisikia mtu anaenda Weruweru Girls, unajua kabisa si kwa bahati mbaya. Ukisikia mtu anaenda Tabora Boys, si kwa bahati mbaya. Mazengo, Ilboru na shule nyingine, Minaki na shule nyingine za mtindo huo. Kwa hiyo lazima tuirejeshe ile standard kwanza ya walimu wetu. Cha kwanza, siku hizi unaweza ukasoma chuo kikuu, una graduate shahada ya kwanza, haujawahi kufundishwa na dokta. Mimi wakati nime graduate shahada ya kwanza ya chuo kikuu, nilifundishwa kwa miaka 3 na watu wenye PhD kama wawili kwa miaka yote 3. Sababu nilikuwa nasoma degree ya kwanza, walimu wetu wengi walikuwa ni wenye masters degree ndio ambao wanatufundisha. So kwa mara ya kwanza nimepata test ya kufundishwa na PhD holders ni wakati nimekuja chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako nasoma mpaka sasa, kwa sababu bado sija graduate. Ndio kwa mara ya kwanza nimeona nafundishwa na maprofesa na mafundisho na madaktari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna standard ya huyu mwalimu lazima tuiongeze, turejeshe heshima ya mwalimu. Lakini cha pili, walimu wengi sana wanakwenda private schools. Walimu wengi sana wanafanya kazi sasa hivi nyingine tofauti na kufundisha. Mfano ni mimi pia.
Okay, sasa hivi nasoma uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini before going to University of Dar es Salaam nilikuwa kwenye media na nimekuwa na miaka mingi na nafanya vizuri, lakini mimi ni mwalimu kitaaluma na why nisiende darasani na kufundisha? Ualimu hauwezi kukupa maisha kwa level ambayo tuko nayo sasa hivi. Yaani ukimuona mwalimu yoyote amekuwa na maisha mazuri, ametoboa, pamoja na kuwa uzuri au ubaya ni very subjective, lakini tuzungumze kwenye standard ya kuweza kumudu hata maisha yake, kupeleka mtoto wake shule ambaye atalipia ada milioni 5, 6, 7, 8, 9, 10, angalau kuwa na nyumba yake, kuwa na usafiri, vitu tu ambavyo ni vya kawaida. Ni vigumu sana kumkuta mwalimu anavyo unless amechukua mkopo au anafanya shughuli nyingine ambazo zinaongezea hapo. Ndio maana watu wengi ni mwalimu akipata sehemu anaweza akawa mtangazaji, why not aende aweze kutengeneza maisha. Kwa hiyo huyu mwalimu lazima tuangalie namna ya kuboresha maslahi. Tuna walimu wengi sana ambao ni qualified, hawafundishi kwa sababu ualimu haulipi. Na habari za kusema ualimu ni wito, please, mimi ni mwalimu, hebu tuachane na hiki kitu. Hiki kitu kimefanya walimu wa nchi hii kwa sehemu kubwa watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Ni kwa sababu kusema ualimu ni wito, kama unailegeza hivi, yani unamfanya mwalimu afeel kwamba yani mimi ndo nimeitwa huku, mimi ndo mtumishi yani. Unanielewa? Mimi nadhani hawa watu wanaotufanyia kazi za dini, hawa ndo wangebakia kwenye wito. Ualimu ni kazi tu kama zilivyo kazi nyingine, ni profession. Profession kama zilivyo hizo professionals nyingine ambazo nchi yetu inaziheshimu na watu wanaishi. Tuitoe kwenye ualimu ni wito, tuihesabu ualimu ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Habari za kujenga nyumba baada ya kupewa mafao kwa walimu ziishe. Habari za kukaa unapata milioni 50 una miaka 60, sasa unaenda nazo wapi? Ndio mambo unawamkuta mwalimu amestaafu anaenda kuruka debe akiwa amestaafu, kwa sababu ndio time ambayo anataka kuenjoy maisha. Mimi sitaki kabisa kusikia kitu kinaitwa ualimu ni wito. No, no, no. Ualimu ni kazi. Tukiiweka kwenye wito hatutotoboa.
Watu wataendelea
Yeah.
kupiga mark time.